Off Pitch TV, beyond the border, into the story.
Ndiyo, ni matumaini yangu buheri wa afya, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa mzee wa mambo vipi, Katalambula Yusufu, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu bwana. Hapa ndipo ambapo zinachimbwa na zinachimbika kweli kweli, taarifa bora nzuri na bomba za kimichezo utazipata hapa. Kunani? Ni pale mitaa Twiga na Jangwani, hayawi hayawi yanakwenda kuwa sasa. Mengi yanazungumzwa kuhusiana na sajili ambazo zimefanyika dirisha kubwa na dirisha dogo ndani ya klabu ya Young Africans. Vipi zinavyozungumzwa? Basi nawe pia utakuwa na nafasi nzuri ya kutusikiliza, lakini si kusikiliza tu, utakwenda pia kuchambua kupitia SMS yako ama comments yako juu ya hiki ambacho nakwenda kukizungumza mimi pamoja naye Yusufu Katalambula. Mambo vipi bro?
Nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu
Uzima upo na haulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
kabisa kabisa.
Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndio asili yake.
Naam, naam, kabisa kabisa kabisa.
Bwana njema.
Alhamdulillah.
Ndio bana, redio zimekuwa nyingi kweli kweli zikiwa zinanong'ona nong'ona, maana watu wakizungumza nasema redio ndogo ndogo zimekuwa nyingi kweli kweli, na hizi redio ndogo ndogo bwana ni kana kwamba zinaelekezwa pale kwenye klabu ya Young Africans juu ya sajili ambazo zimefanywa dirisha kubwa na dirisha dogo.
Mm. Mm. Yep. Mm. Mm. Ala. Okay.
Kumbukwe dirisha kubwa Young Africans walisajili wachezaji wengi kweli kweli, lakini hatukuwaona dirisha dogo, wakapotea na kupotelea huku walipokwendea.
Yes. Yep.
Nilipata uzuri.
Yes.
Unamkumbuka nani ambaye amesajiliwa kwenye dirisha dogo na hayupo pale Young Africans kwa sasa tunavyozungumza, kabla ya ligi kutamatika?
Kwa maana dirisha hili dogo la msimu huu, dirisha kubwa, wapo wengi kaka.
Dirisha kubwa tuanzie. Ndio nataka tuanzie hapo.
Msukuma Kete, Musa Balakonte hatunaye katika ligi yetu.
Musa Balakonte. Kwa nini Msukuma Kete?
Kwa sababu saga ya usajili wake ilikuwa kubwa sana.
Ilikuwa kubwa kweli kweli, walihusishwa timu vigogo kweli kweli.
Yes, Walohusishwa Engineer Hersi Said, akahusishwa Magori, akahusishwa Mohamed Dewji, akahusishwa GSM, akahusishwa Musa Pinpin Kamara, akahusishwa Fadlu Davids.
Ndiyo. Mwisho wa siku injinia akaonekana shujaa.
Akatua akashindwa. Akasukuma kete.
Wapi unaipeleka kete yako? Ndipo maswala yalipokuwa.
Kingi.
Mwingine nani unayemkumbuka? Striker Bolaboli, mbona ulitaji?
Nani yule? Andy Bobo Boyeli.
Boyeli.
Mmoja ya mchezaji ambaye alifunga goli shuti la mbali katika mchezo wao dhidi ya Simba wakati hupo Power Dynamo, wanatoa sare ya goli 2-2, Simba anaingia hatua makundi CAF Champions League.
Yes.
Andy Bobo Boyeli alifunga Boyeli katika uwanja wa Azam Complex.
Andy Bobwa Boyeli. Lakini usimsahau pia winga Kibelenge kwelikweli, alikuja na sifa milioni 1 kasoro 2.
Mwite washawasha.
Dudu washawasha. Unaanzia na neno dudu washawasha.
Dudu washawasha Celestin Ecua.
Celestin Ecua.
Hatunaye tena NBC Premier League.
Bwana hatari ujue.
Sio mchezo.
Wengine umewasahau bwana, wako wengi.
Wapo wengi.
Hujamaliza kaka. Lakini tukiachana na dirisha hilo kubwa ambao waliingia hao akina Boyeli, akina Musa pia Balakonte, waliingia pia na wengine kadha wa kadha.
Yep. Yep. Yes.
Dirisha dogo pia ya Young Africans imefanya usajili.
Msimu huu. Yep.
Yes, yani kwa maana juzi tu hapo tulikotoka.
Yes.
Sasa taarifa zinaelezwa nyingi kweli kweli juu ya Young Africans hawakuwa na msimu mzuri kwenye dirisha la usajili kubwa na dogo.
Wacha wewe. La usajili. Yes.
Sasa nataka tutazame ni kweli kinachozungumzwa, Young Africans imefeli kwenye sajili hizi mbili, kwa maana haya madirisha mawili, na kidole hasa ananyoshewa rais wa klabu hiyo ya Yanga kwa maana Engineer Hersi Said. Katalambula Yusufu, je, na wewe unaungana na wachache kati ya wengi ambao wanaosema injinia ameiferisha Yanga kwenye sajili za dirisha kubwa na dogo, ama kuna nini nyuma ya pazia wasichokijua kwamba Yanga haijateteleka labda kwenye usajili na inaendelea kufanya vyema?
Yes. Nisingependa kuungana na wale ambao wanasema Engineer Hersi Said anaiferisha Young Africans ama wanafeli kwenye usajili kwa sababu fact zitaniumbua.
Yes.
Nikizungumzia fact kwa maana nazungumza uhalisia ulivyo utaniumbua, kwa sababu ndio timu ambayo imedominate soka la NBC Premier League na mpaka hivi sasa bado wao ndio bora NBC Premier League.
Yes.
Na kinachofanya wao wawe bora Sio kwamba viongozi wanachokifanya nje, bali wao wachezaji ambao wanakifanya ndio kinafanya kuwa bora, kwa sababu kama wachezaji wasingekuwa bora basi wasingekuwa wanakusanya makombe. Kwa hiyo nikiangalia Young Africans wana wachezaji bora na Engineer Hersi Said siwezi nikamnyoshea kidole kwamba amefeli, kwa sababu hawa wachezaji waliokuwa bora yeye ndiye ambaye amewaleta.
Yeah.
Kwa mujibu wa wao wenyewe Young Africans wanavyosema kwamba Engineer Hersi Said yeye ndiye ambaye amepewa rungu la kuleta hawa wachezaji. Lakini tukijikita kwenye topic ambayo leo tupo nayo, lakini pia watazamaji wetu wanao nafasi pia ya kuchangia, tuangalie sasa hivi karibuni, kwa sababu Engineer Hersi Said alifanya usajili mkubwa sana msimu wake wa pili akiwa na Young Africans.
Yeah. Yes. Sawa.
Alileta wachezaji bora ambao pia wamekuwa muhimili wa Young Africans.
Ndio.
Unamzungumzia Djigui Diarra ambaye mpaka hivi sasa bado yupo, lakini pia Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca kwenye bezi ya backline wamekuwa wakifanya bora sana.
Sawa.
Lakini ukija kwenye uti wa mgongo unakutana na Mudathir Yahya Abbas ambaye mpaka hivi sasa bado yupo, amekuwa akifanya vizuri sana. Lakini kule juu ndo kumekuwa na ingia toka lakini hii base ama uti wa mgongo Young Africans pia umewekwa na Engineer Hersi Said.
Okay.
Labda kwa haraka tuangalie wachezaji ambao wamesajiliwa tangu msimu wa 2023, 2024 mpaka hivi leo msimu wa 2025, 2026. Kama wapo ambao nitawasahau basi utanikumbusha, lakini pia watazamaji wetu watatukumbusha. Lakini tunao data ya wachezaji wote ambao wamesajiliwa. Kuna Hafizi Konkoni, huu ni striker, lakini Maxi Mpia Nzengeli, Yao Kouassi Attohoula, Skudu Makhlasi Makudubela.
Okay. Makudubela. Lazima umalizie na iko.
Lazima umalizie. Yeah. Jonas Gerald Mkude, Gift Freddy, Nixon Kibabage, lakini pia Shedrack Sakaboka, Mayday Mayday, Khomeini Abubakar, Azizi Andabwile, Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube, lakini Duke Abuya, Musa Balakonte, Allan Okello, Dep, Emmanuel Mwanengo, Mohamed Damaro, Buba, lakini kuna chenga mwili tulipigwa ya Maarufu Chakei ambaye tuliona alivaa jezi ya Young Africans, lakini baadaye hawakuridhishwa labda na usajili wake, hawakumsajili.
Okay. Mayday, Mayday. Sawa. Yes. Ndio. Ilikuwa ni kama bando la masaa kabisa.
Yes, ilikuwa kama bando la masaa ama status views. Ilikaa unavyo mara moja.
Una view mara moja. Ile sio status view, ile inaitwa
Viewers.
view once ile ya WhatsApp. Mtu akikutumia picha ukiangalia mara moja, imeisha hiyo.
Titi maana ilikuwa mmemsajili Maarufu Chakei yuko wapi? Ukienda mara yupo. Kwa ndio hivyo.
Alionekana mara moja tu mazoezini.
Mara moja.
Sawa.
Kwa hiyo hizo ni sajili za hivi karibuni ambazo wamezifanya Engineer Hersi Said.
Yes. Okay.
Lakini kwa asilimia kubwa ukiangalia kuna wale ambao wameingia na wametoka. Lakini kuna hao ambao wamesajiliwa lakini wameshindwa kufua dafu mbele ya wale ambao wapo kwa hivi sasa.
Sawa.
Tumemtaja hapo Masalanga, tumemtaja Khomeini Abubakar, hawa ni magolikipa ambao wamekuja, lakini kule Khomeini Abubakar tayari kama safari yake imeisha. Kwa hiyo ameshindwa kufua dafu mbele ya Djigui Diarra, lakini pia bwana mdogo kutoka Morogoro kwa maana kipa namba 2 Abdultwalib Msheri.
Yeah, I'm sorry, Michelle.
Yes, kwa hiyo ameshindwa kufua dafu, na hiyo tunaweza tukasema kwamba ni moja ya sajili ambayo tunaweza tukasema labda haikuwa na mashiko pale, tunaweza tukasema hivyo. Lakini mchezaji mwingine sasa hivi amekuja Masalanga, goalkeeper ambaye bado hatujamuona akiwa katika milingoti mitatu, ambaye tunategemea pale ambapo anakosekana Djigui Diarra anaweza akaingia yeye kwenda kutupa kile ambacho yupo nacho. Ni sajili ambayo ni national team material, tumemuona katika michuano ya AFCON amedaka na timu ya taifa ya Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hivi sasa hauwezi ukasema kwamba ni usajili ambao umefeli kwa sababu bado haujatuonyesha. Lakini sajili kama Skudu hizo zimefeli moja kwa moja kwa sababu hata muda ambao umecheza bado tunaweka tiki kwamba umefeli.
Okay. Yeah.
Lakini Musa Balakonte kucheza nusu msimu tunaweza tukasema pia ni usajili ambao umefeli kwa Young Africans.
Sawa.
Lakini baadhi ya sajili zingine ambazo pia zimeshindwa kufua dafu kama Freddy Gift ameshindwa kuingia kwenye ule uti wa mgongo kama na backline ya Young Africans.
Nickson Kibabage pia ameshindwa, ameondoka, tunaona sasa hivi yupo Simba. Lakini pia Frank Assinki bado yupo, lakini hajaingia kwenye ile first 11 ya Young Africans. Na baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa, wengine wanakuwa kama wanaongeza tu wingi wa wachezaji, lakini wengine pia kwa namna fulani wamekuwa na umuhimu. Lakini wapo baadhi ya wachezaji ambao wanabadilika kulingana na makocha ambao wanakuja, kama Azizi Andabwile alikuwa muhimili mkubwa sana chini ya Romain Folz, lakini baadaye sasa hivi tunamuona kama nyama nyongeza ambaye hatuoni akipewa nafasi, kwa sababu pale kuna Duke Abuya, kuna Mudathir Yahya Abbas, lakini pia kuna Mohamed Damaro.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa inakosekana nafasi yake moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye hizi sajili ambazo tumezileta ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa bora huko walipokuwepo, lakini wanakuja Young Africans wanashindwa kuingia kwenye kikosi. Huwezi ukasema moja kwa moja kwamba Engineer Hersi Said amefeli, bali labda unaweza ukahamia upande wa pili ukampongeza Engineer Hersi Said kwa sababu tayari alishatengeneza base, kwa maana alishaleta wachezaji ambao tayari wameshaingia na wanaonyesha ubora. Kwa hiyo hao ambao wanakuja unaweza sasa ukawageukia hao wachezaji wanashindwa kuonyesha. Ingekuwa kama Young Africans wana struggle kwenye kupata matokeo, labda kwenye kutetea mataji yao, basi moja kwa moja tungemnyoshea kidole Engineer Hersi Said. Lakini kwa kuwa bado wana maintain hayo makombe na wachezaji wanakuja wanafeli, basi turudi kuangalia kwenye hao wachezaji. Pengine kama baadaye utaniuliza hilo swali, vitu gani ambavyo vinasababisha wachezaji kufeli, nitaongea kwa undani zaidi. Lakini kwa kuishia tu kujibu swali ambalo umeniuliza, hivi ndivyo ambavyo naweza mimi nikaweka mtazamo wangu kwake Engineer Hersi Said.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo Katalambula Yusufu na yeye anatia maneno na mtazamo wake juu ya Engineer Saidi, hasa kwenye sajili ambazo zimefanyika dirisha kubwa na dogo, namna ambavyo mengi yanazungumzwa kuhusiana na Young Africans, huenda watakuwa wamefeli dirisha hili tofauti na madirisha mengine yote ambayo yamepita. Swali langu dogo kwako Katalambula Yusufu, unafikiri nini hasa ambacho kinaihukumu Young Africans kuonekana imefeli kwenye sajili wakati ikiwa bado yeye ndio timu ambayo inafanya vizuri kwenye ligi yeye hapa nyumbani na ana matumaini pia makubwa huenda akalitetea pia taji lake la soka Tanzania bara?
Yes. Taji, yes.
Unafikiri nini hasa ambacho kinasababisha Young Africans ionekane imedrop? Je, ubora wake mwenyewe ndio unamhukumu ama kuna timu kwa sasa ni bora kuliko Yanga na ndio maana watu wanaitaka Yanga pia na yenyewe iweze kuwa bora ili kucompete na mpinzani wake?
Tukigusa Young Africans, pengine labda baadaye ndo tutagusa hawa wachezaji ambao wanaonekana wamefeli. Ujue kuna vitu ambavyo mashabiki tumevizoea, vikienda tofauti lazima tuzungumze.
Okay.
Ukija barani Ulaya kuna timu ambazo zinatumia mfumo wa tic-tac, kwa maana pasi nyingi. Mtu anaweza akaipenda timu kwa sababu tu ya style ambayo anacheza, kwa maana sex football, anaenjoy kuangalia mpira ambao unapigwa. Timu kama FC Barcelona, timu kama Arsenal, timu kama Brighton and Hove Albion, timu kama Leeds. Hizi ni timu ambazo zinacheza tic-tac. Yaani unaenjoy kuangalia mpira ambavyo unachezwa kwenye hizo timu. Na mara nyingi sana huwa wanafanikiwa kwa kuwatumia baadhi ya makocha ambao wanatokea kwenye taifa la Spain. Sasa hivi tunamuona Paris Saint-Germain naye ana adapt hicho kitu. Kwa hiyo timu hiyo ikiwa inakosa makombe moja kwa moja haionekani kama ime drop, kwa sababu kikubwa ambacho wao wanakiangalia ni style ambayo wao wanaicheza, kwa sababu hata Barcelona kwa miaka kadhaa hapa nyuma walikuwa na struggle kupata makombe, wanapitia changamoto nyingi sana, lakini kwa sababu ile frame yao ya uchezaji, jinsi ambavyo wanacheza mpira wao hujabadilika, hauwezi ukasema kwamba wamedrop. Ukija kwa Young Africans, Young Africans wamepita makocha wengi, na kuna vitu viwili ambavyo vipo watu wanachanganya.
Yes.
Kuna timu kudrop, alafu kuna timu kubadilika style ya uchezaji.
Yes.
Yanga ya zamani ilikuwa ni timu ambayo inacheza gegen space, yani kama alivyokuwa Jurgen Klopp na Liverpool. Inapigwa pasi hapa, imepigwa pale, yani kwa maana anakuwa na vibelenge. Ndio maana ushangai mchezaji kama Simon Msuva, Mrisho Khalfan Ngassa, Tuisila Kisinda na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni mawinga pase ambao Young Africans ilikuwa muhimili wao mkubwa upo kwa wachezaji ambao wanacheza maeneo ya flanks, kwa maana pembeni.
Yeah. Ndio. Ndio. Okay.
Lakini mabadiliko ya makocha taingia hapa kuondoka kwa Nasreddine Nabi na baadhi ya makocha ambao wamekuja hapa, kuna namna fulani staili ya uchezaji Young Africans ikawa inabadilika, lakini faida kwa wao inabadilika staili ya uchezaji, lakini hayabadiliki matokeo, kwa sababu licha kubadilika ambapo watu wanasema kwamba anacheza vibaya, lakini bado anapata matokeo yaliokuwa mazuri.
Yeah.
Young Africans ikahama huko kwenye kutegemea mawinga, ikaja Young Africans ambayo inategemea inacheza zaidi pass, possession na kadhalika.
Yeah.
Swala mawinga likafa. Ndio maana leo hii nikikwambia nitajie winga Young Africans unaweza ukateseka kumtafuta, kwa sababu hata hawa ambao wanacheza pembeni pia sio mawinga. Allan Okello ni mzuri akitokea namba 10. Maxi Mpia Nzengeli ni mzuri akitokea namba 10. Pacome Peodoh Zouzoua ni namba 10. Lakini ukiniambia winga kama winga alikuwa Jesus Ducapel Moloko, ambaye pia hakuweza kuonyesha ubora wake kwa sababu Yanga imehama huko. Kwa hiyo wanachokipitia Young Africans ni ile frame yao inabadilika kiuchezaji. Amekuja Pedro Gonçalves, sasa hivi Young Africans wanacheza na double striker kwa maana 4-4-2, mfumo ambao Young Africans zamani sana ndo alikuwa anatumia. Young Africans ya hivi karibuni imetumia 4-2-3-1. Kwa hiyo ni mifumo ambayo inaifanya Young Africans ionekane ku drop, lakini kwangu mimi bado Young Africans haija drop. Young Africans imebadilika tu kiuchezaji. Hapo nyuma Young Africans ilikuwa ni bora sana kwenye kupossess, lakini sasa hivi Young Africans imekuwa bora sana kwenye kutafuta matokeo.
Ndio. Sawa.
Ndio maana umeona hata mchezo wa jana dhidi ya Singida Black Stars, Singida alikuwa na mchezo mzuri sana, lakini yeye ndiye ambaye amefungwa goli 3-0. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kwamba Young Africans ime drop, bali Young Africans imebadilika kiuchezaji. Hiyo ndo Young Africans. Labda tuangalie wachezaji sasa, yepi ambao wanafanya wao waweze yani washindwe kuonyesha kile kilichokuwa bora.
Yeah.
Mifano ipo wazi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao huku walipotoka wanakuwa bora sana na scout inakuwa imefanya kazi nzuri sana, technical director anakuwa amefanya kazi nzuri sana, lakini akija katika timu yako haonyeshi kile ambacho kipo bora, si tu Bongo ama si tu kwa Young Africans, bali hata huko barani Ulaya.
Ndio. Kabisa.
Mchezaji kama Eden Hazard alikuwa bora sana katika klabu ya Chelsea, Real Madrid anatoa zaidi ya paundi milioni 100, lakini anaenda pale anafeli akiwa na Real Madrid, haonyeshi ule ubora wake.
Okay.
Alex Sanchez akiwa na Arsenal, mmoja wa wachezaji bora sana, anaenda Manchester United anafeli siku ya kwanza tu mazoezini. Lakini mchezaji kama Fernando Torres akiwa na Liverpool, moja mastreka bora sana, anaenda katika klabu ya Chelsea anafeli, anashindwa kuonyesha ubora aliokuwa nao Liverpool. Sasa unaweza ukajiuliza kufeli huko kunatokea na nini? Ndipo hapo tukija kwa Young Africans, Hafiz Wontah Konkoni, mmoja wa wachezaji bora sana, Joseph Gede Nadu, mmoja wa mastreka bora sana ambao wamecheza ligi ya Italy, ligi ya Uturuki, lakini wanakuja Young Africans wanafeli.
Yeah.
Je, kwa maana jicho la Engineer Hersi Said halikuona vizuri? Zipo sababu ambazo zinafanya hawafeli. Sasa hivi unamzungumzia Buba, Allan Okello na kadhalika. Sasa twende moja kwa moja kuangalia sababu ambazo nili analyze mimi kama mimi nikaziona kwangu, na pia watatusaidia watazamaji kama na wao wanao wakaongeza. Nina pointi kama 6 ama 7 ambazo nimegundua zinasababisha sana hawa wachezaji kufeli.
Okay.
Pointi ya kwanza, mfumo wa kocha. Kuna baadhi ya wachezaji huwa wanakuwa bora sana kwenye mfumo fulani, ila ukiwabadilisha katika huo mfumo na wao pia wanabadilika kiuchezaji. Ndio maana Aziz Andabwile alikuwa bora sana wakati wa Young Africans ya Romain Folz, lakini baadaye anakuwa haonekani hata third selection kwenye eneo la kiungo baada ya mifumo kubadilika.
Yes.
Sasa hivi Young Africans wameenda kwenye mfumo wa 4-4-2. Huo mfumo unamkataa Maxi Mpia Nzengeli. Ndio maana leo hii Maxi anahangaika sana kurudisha fomu yake. Huo ni mfumo. Kwa nini Allan Okello aonyeshe ubora wake akiwa Young Africans? Mfumo umemwathiri kwa sababu Allan Okello amezoea kucheza free role, kwa maana kule eneo la juu yeye aachiwe acheze, kwa maana awe anafanya ile interchange, kwa maana kuna muda awe anakaa nyuma striker, alafu ule namba 10 Anatoka pale anaenda kwenye eneo la shimo ambalo ameliacha Allan Okello, kwa maana pembeni. Kwa anakuwa anacheza staili ya kubadilishana, lakini mfumo haumtaki Allan Okello awe hivyo. Kwa hiyo hii inaweza kumfanya Allan Okello asionyeshe ubora wake, na kutoonyesha ubora wake watu watarudi kwa Engineer Hersi Said, watasema kwamba amefeli kumleta Allan Okello. Lakini nafasi ambayo anacheza, wakati mwingine mchezaji huwa anabadilika kiuchezaji kutokana na mwalimu vile ambavyo yeye anataka amtumie.
Okay.
Tukija katika klabu ya Arsenal, kuna mchezaji anaitwa Martin Zubimendi. Amecheza zaidi ya misimu 6 katika klabu ya Real Sociedad. Amefunga magoli 6 ndani ya misimu hiyo. Lakini kaja Arsenal amecheza msimu mmoja tu na robo, tayari amefunga hayo magoli.
Yeah.
Kwa maana hii inatokana na nafasi ambayo anacheza. Kule alikuwa anacheza center defensive midfield, yani ni namba 6 pase ambaye anajikatia eneo lake, avuki mstari wa kati, labda itokee kona na foul.
Yeah.
Ni ngumu sana kuweza kufunga magoli. Lakini unakuja katika klabu ya Arsenal unaambiwa sisi tunacheza na double pivot, kwa maana tunacheza na namba 6 wawili na namba 8 wawili. Yaani nyinyi hapo ambao mnacheza kwenye lile shimo la wachezaji wawili eneo la kiungo, mnajipa majukumu. Wakati huo mmoja anasimama kama namba 6, mwingine anasimama kama namba 8. Wakati mwingine huyu anarudi kuwa namba 8, huyu anaenda kuwa namba 6. Ndio maana kuna muda Zubimendi unamwona kwenye eneo la final third, wakati mwingine Declan Rice unamwona huku nyuma. Muda mwingine pia wanabadilishana. Kwa hiyo hii inamfanya pia mchezaji aweze kufunga, lakini pia inaweza ikamfanya mchezaji awe bora ama asiwe bora. Sasa ukija kwa Young Africans, kuna baadhi ya wachezaji ambao huku alipo alikuwa bora, lakini akija Young Africans anakutana na mwalimu anambadilisha nafasi ya uchezaji, ana drop kiwango chake. Hapo ukirudi kwa Engineer Hersi Said, unapata mashaka sana kumnyoshea kidole kwamba amefeli kumleta huyo mchezaji, wakati ukirudi kwenye namba za huyo mchezaji unaona huko alipo alikuwa bora. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa sababu. Lakini sababu nyingine ni pressure ya mashabiki na vyombo vya habari vinachangia sana hawa wachezaji kudrop. Mchezaji kama ambaye ni raia wa Angola, nani Mwangola ambaye alikuja hakuonyesha ubora ule, akahitaji aletewe mke wake, familia yake.
Yeah.
Carlinhos Di Carmo, umeona huko alipo alikuwa bora sana, lakini amekuja Young Africans amefeli kwa sababu ya pressure ya mashabiki na vyombo vya habari. Wachezaji, mashabiki walijaa na wanachama wengi sana airport kwenda kumpokea, kitu ambacho yeye kwake kilikuwa ni cha kawaida sana, lakini wanahabari pia tulimhype akaonekana mchezaji bora, lakini mwisho wa siku anakuja anashindwa kuonyesha ubora aliokuwa nao katika klabu ya Young Africans. Hii uwezo ukamnyoshea kidole Engineer Hersi Said kwa sababu scout yake ilikuwa bora sana, alikuwa Carlinhos ni mchezaji bora sana, lakini hype ambayo amepewa imekuja imemfanya hawe hivyo. The same kwa Musa Balakonte. Kama ingekuwa mchezaji si bora, Raja Casablanca isingemsajili chini ya kocha Fadlu Davids. Kwa sababu ni mchezaji bora ambaye pia alionyesha bora katika klabu ya Juventus Al Arab kwa maana CS Sfaxien. Kwa hiyo unaweza ukaona pia pressure mashabiki na hype ya vyombo vya habari vinachangia hawa wachezaji kutoonyesha huo ubora.
Yes. Okay.
Lakini pointi nyingine ni kuendana na wachezaji ambao wanawakuta, kwa maana chemistry. Unaweza ukasajili mchezaji ambaye ni bora sana huko alipo, lakini akija na struggle kutengeneza ile chemistry ya wachezaji ambao wanakutana nao. Ndio maana mifumo inamkataa mchezaji huyo, anaonekana amefeli. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba scout imefanya vibaya, kwa sababu kwanza ili kuilaumu scout tuangalie huko alipotoka alikuwaje.
Yeah.
Ndio maana hata Manchester United ukisema kwamba alifeli kumchukua Alexis Sanchez, takwimu na rekodi zinakukataa, kwa sababu Alex Sanchez wakati huko Udinese, anaenda Barcelona, anaenda Arsenal, alikuwa mchezaji bora sana, lakini anaenda Manchester United anafeli. Kwa hiyo scout inaweza ikawa imefanya kitu bora sana, lakini kile ambacho kinafanya wachezaji hawa washindwe kuonyesha ni hizo sababu ambazo zinatokea. Lakini chengine ni mazingira. Tunarudi kwa Carlinhos, mazingira ya Tanzania alimkataa, kwa hiyo yeye mwenyewe mchezaji ndo anapitia hiyo changamoto na wala si Engineer Hersi Said ambaye amefanya hiyo scout.
Yeah.
Lakini kitu chengine majeraha, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanasajiliwa wakiwa na majeraha. Ukija katika klabu ya Simba au Bene Kramo, lakini Mohamed Bajaber wanakuja wakiwa na majeraha.
Yes.
Kwa hiyo kushindwa kuperform hii inapelekea na wao wenyewe wachezaji na wala si scout ambayo inafanywa na timu husika.
Yeah.
Lakini pia mabadiliko ya kasi ya ligi.
Kuna wachezaji ambao wanatoka kwenye ligi ambao kasi yao ipo down, akija huku anakutana na ligi ambayo kasi yake ni kubwa. Kwa hiyo hii pia inaweza ikapelekea mchezaji kuto perform. Mchezaji kama labda Allan Okello, ukipima ligi ya Uganda na ligi ya Tanzania ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima mchezaji aje azoee kasi ya ligi na kadhalika, ndo hapo ambapo unaweza kuona ubora. Kwa hiyo kwangu mimi, kuliko kusema kwamba Engineer Hersi Said amefeli kuleta baadhi ya wachezaji, bali turudi kuangalia hao wachezaji wenyewe ni yepi ambao wanafanya wao washinde kuperform wakiwa na klabu ya Yanga.
Sawa.
Off Pitch TV, beyond the border, into the story.